Hello, mambo vipi? Karibu tena tuendelee kujuzana stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na kumekuwa na tetesi nyingi sana tangu kipindi ambacho penzi la Marioo pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja na vitu kama hivyo hapo. So katikati status zilikuwa nyingi sana, watu wakisema kwamba Paula ni mjamzito na nini. So hata kupitia application ya Mange Kimambi pia aliweza kuposti hiyo akionyesha namna ambavyo Marioo na Paula wakiwa hospitalini pale clinic na vitu kama hivyo hapo. So limekuwa ni jambo ambalo limefichwa kwa muda mrefu sana na limekuwa ni la siri mno. Watu kuona hata namna ambavyo Paula alikuwa akiposti posti zake kupitia akaunti zake za Instagram, akawa kama amepunguza hivi, wakawa kama wajiposti, lakini bwana za chini chini inavyosemekana sasa hivi hakuna siri tena. Bwana Paula tayari amekuwa mama sasa hivi, ameshajifungua na watu wamempa pongezi nyingi sana msanii Marioo ambaye ni mpenzi wake na Paula. Lakini watu wakaenda mbali zaidi kutaka kujua ukweli, je, hili jambo lina ukweli ama nini? Lakini kupitia mama mzazi wa Paula ambaye anafahamika kama Kajala Masanja pia amethibitisha hilo la kwamba binti yake kwa sasa hivi amejifungua mtoto na yuko salama na wote wako poa kabisa na wanaendelea vizuri. Lakini wambea wakatamani kujua zaidi mtoto huyo ni jinsia gani, ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Amesema Kajala amesema kwamba mimi siwezi kuliongelea hilo, muda ukifika baba mzazi wa mtoto ambaye anafahamika kama Marioo atakuja kuthibitisha hilo kama mtoto ni wa kiume ama wa kike. Lakini sasa hivi ni jambo ambalo limekuwa likiwekwa kwa siri sana. Watu wengi sana walikuwa wanafichwa ni wasifahamu, lakini hakuna siri tena. Sasa hivi Paula anaitwa mama jamani. So comment pia zimekuwa nyingi sana. Pia ukiingia kwenye account ya Instagram ya msanii Marioo, tumeona namna ambavyo kupitia Insta story yake ameposti pale, kuna picha ameposti pale, ameposti picha ya mkono wa mtoto ukionekana pale na kusema kwamba anamshukuru Mungu na yeye sasa hivi kuitwa baba. Anasema haikuwa rahisi kwa sababu ukiangalia penzi lake yeye na Paula lilikuwa penzi ambalo lilikuwa lina mvutano sana, na ikumbukwe tu Paula alikuwa na mahusiano na msanii kutoka Next Level Music, hapa namzungumzia Rayvanny. So kipindi Marioo anamchukua Paula kwa Rayvanny kulikuwa na maneno mengi sana, yani ile unajua zile maneno fulani ya ombea ombea kama labda hawatadumu na nini, lakini Mungu ameweza kuwasaidia, wameweza kumaintain kwa kipindi chote hiki mpaka kupeana ujauzito na kufanikiwa. Pongezi zimekuwa nyingi sana kwa msanii Marioo na watu wengi sana wamemposti sana Marioo kuanzia siku ya jana wakimuita new daddy in town na vitu kama hivyo hapo. So tutegemee jambo lolote kutoka sasa hivi kwa Marioo na kututhibitishia hilo na kutuambia kwamba mtoto ambaye amempata ni wa kike ama wa kiume. Kama bado hujasubscribe, mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, usisahau kutani on notification, kugusa hiyo alama ya kengele, lakini unaweza kucomment, kushare, kulike na vitu kama hivyo hapo. Just call me D Cliff, Golden Voice. Ciao.